Unadhani ni huu wakati ambao wamefanya usajili na vitu vingine mfano wa hivyo wanaweza kutimiza lengo ambalo wameliweka kwa ukubwa?
Wanaweza wakatimiza lengo kama kila mechi wanayoiendea wanaweza wakapata matokeo mazuri, lakini tunaopata huyo anaenda kucheza naye, sidhani kama kuna mtu duru la pili anatamani pia kupoteza. Tunaona uwiano wa gap kwenye nafasi hawajaachana parefu sana, lakini yoyote anaishinda anapanda nafasi ya juu. Ukiangalia mtu ambaye yuko nafasi ya 7 ni Mashujaa ambaye ameweza kupoteza michezo 5 mfululizo, ka draw michezo 7, karuhusu magoli 14, kafunga magoli 14. Kwa hiyo unaona hata kwenye statistic wako vizuri sana, lakini wako nafasi ya 7. Kwa hiyo hata intensity ya ligi, kila mtu akipata nafasi ya kushinda anajiweka nafasi nzuri sana. Kwa hiyo lakini kama hawa wanaoenda kucheza nao, nani ambaye atakubali kupoteza kirahisi mbele ya Ken Gold? Na tayari wanaona wamefanya uboresho katika eneo la usajili wao. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakubali kupoteza mbele ya Ken Gold. Ni wao na benchi la ufundi ni namna gani wanaenda kusuka mbinu za kushinda kila mchezo ambao wanaenda kukutana nao mbele, na hakuna mchezo ambao utakuwa kwao ni mrahisi. Na mchezo wao wa kwanza kwenye duru la pili anaenda kukutana na Young Africa ambaye ubora wake unajulikana, uwezo wa kushinda mechi unajulikana, na bad luck anakuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani KMC Complex. So itakuwa ni mechi ngumu sana kwao, lakini mechi ambayo itawapa mwangaza kuelekea mechi zingine zinazofuata. Kwenye usajili ambao wamesajili huenda utawasaidia, lakini hiyo ni task ya benchi la ufundi, wanaziendeaje mechi.
Na tutawapima hapo hapo kwenye mechi ya Yanga tutaona kile ambacho wamekikusudia.
Kama kuwapima, kama tukisema kuwapima, hata jana kwenye Makarasha Day hawakupata matokeo, walitoka bila bila.
Au hatuwezi kuwapa kipimo kikubwa kiasi hicho.
Kwa hiyo ni mchezo, lakini pia ulikuwa unaona ushindani kwa sababu kama tumetaja baadhi ya wachezaji wamebaki kwenye uwezo wao.
Lakini ule ni mchezo wa Sasa wanacheza na MC Mbondeke tena.
Sasa yule ni tu ni mshereheshaji, lakini kwa Young Africa okay.
Na ndio nikasema ni mchezo, ulikuwa ni mchezo wa kutoa burudani na sio mchezo wa kusema unaweza ukawapima. Ndio nikasema tunaweza kuka.
Hata kwa Young Africa tunaweza kuwapima, lakini unaweza ukawapima una usipate jibu, lakini wakizicheza mechi 2 au 3 tutaanza kuiona Ken Gold ambayo imefanyiwa marekebisho kwenye kikosi.
TV3. TV3. Game on.